Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Kakamega wamewasuta baadhi ya viongozi kwenye kaunti hiyo wanaopinga msimamizi wa kiwanda cha West Kenya Jaswant Rai kusimamia kitengo cha kutengeneza Ethanol Mumias, wakidai ni maadui wa maendeleo. Wakiwahutubia wanahabari mjini Kakamega, wawakilishi hao wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti David Ndakwa wamesikitishwa na maandamano ambayo yalishuhudiwa juma lililopita kuzuia Rai kusimamia kiwanda hicho.
Wale ambao wanataka kuonyesha kwamba Mumias imekuwa ni kampuni yao ya kibinafsi waache mchezo. Rai, nenda Mumias, fanya kazi kwa sababu ni kampuni ya serikali, na kisha letea watu wa upande huu mwingine hata bonus.
Yale mambo tunayaona yakifanyika kule Mumias ni mambo mabaya. Mbona tunasema hivyo? Hii kampuni imeokolewa na rais, na vile wenzangu wamesema kwamba kuna vile Rai na Sarai walikubaliana kule ndani. Kila ambacho tunataka tuone sisi kama wanakamati ama wanakakamega, mimi kama chairman, na leo hii asubuhi tumekuwa na mkutano wa kamati, ni kwamba ule muktaba ambao ulikuwa umewekwa kati ya wawili utaendelea.
Na huwezi fanya biashara ambayo humiliki. Ukweli ni kwamba Rai ndiye anamiliki hiyo mambo ya usakaji wa makaa na stima na mambo ya ethanol yenye yako Mumias. So how Sarai can come in and do business that is not his? Hilo ndilo swali tunauliza. Pili, yule mtu ambaye ako na uwezo wa kufanya hiyo biashara ni Rai, and he must be given and accorded an opportunity to do business. It has taken a lot of efforts, especially by the president, to revive that farm. Wamejitokeza na tabia yao ya ukateli, ukabila. Mumias is supposed to be an international farm. It's not a village farm. Hiyo si factory ya Wawanga.
We are incognizant with what is happening, that Sarai has been given authority to operate only sugar plant. West Kenya Sugar Company owns distillery and cogen plants. That's to mean they are the owners. And therefore, Sarai cannot operate cogen and distillery unless he buys them all together. Both Sarai and Rai are tenants in Mumias Sugar. Therefore, none should think that Mumias property belongs to them.
Zile kazi ambazo zilipotezwa Mumias, ile town ya Mumias ilianguka kwa sababu ya uchumi. Tunaona ya kwamba hii machine ikianza kufanya kazi kwa capacity ambayo inafaa, kila upande ifanye kazi vile inatakikana, hata Shibale itaamka, Mumias town itaamka.
Naam, na kutoka Kakamega sasa.